Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati tena tumekutana kwa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada FAHYMA pamoja na mpenzi wake Rayvanny. FAHYMA bana, tunafahamu kwa sasa yuko Turkey, alienda Uturuki kwa ajili ya mahemezi ya mzigo vitu kama hivi, lakini pia kuna vitu vyake vingine pia ameenda kufanya kule Turkey. Yuko Uturuki na ndo kuna ile video ambayo aliweza kuonekana Rayvanny akiwa anamsindikiza airport akiwa tayari kwa ajili ya safari yake ya kuelekea huko Istanbul, Turkey. Sasa akiwa kule bana, naona mambo yazidi kutaradadi sasa hivi akilala akiamka, yani yeye fikra zake mawazo yake yote ni kwa mpenzi wake Rayvanny. Yani akiwa amelala ndotoni ni Rayvanny, lakini pia kabla hajalala lazima aongee naye ma video calls manini, kuonyesha onyesha manjonjo na kupenda, angalia hivi nini baby, angalia sasa hivi natamani hivi ni aje ni aje, ili kuendelea kumweka Rayvanny karibu, asije tena akaondoka. Kama wanavyosifiwa watu wa Tanga kwa mapenzi ni hatari, basi anabidi aplay part yake kweli kweli kuonyesha watu wa Tanga ni hatari kwa mapenzi. Watu wa Tanga wanajua kupenda, watu wa Tanga wanajua kukea. Kwamba ukifika Tanga pale, kama ndo mara yako ya kwanza ukaenda kuchukua mtoto wa kike, lazima utasema mimi sirudi tena kule ambako nilikotoka. Kama umetoka mikoa mingine tofauti na Tanga, basi utasema kwamba sikanyagi tena kule. Utaanza kutafuta na vyumba, unakuulizia vyumba shingapi huko wanapanga kwa mwezi, ili uweze kukaa kule kule, ili uweze kupata raha za Tanga. Sasa lakini ndio hivyo kidogo, dada yetu alikuwa aliyapuyanga kidogo, mambo yakaenda ndivyo sivyo, akajikuta ameachwa. Baada ya kupata a second chance, asema kwamba naitumia hii na sitoweza kukubali tena Rayvanny atoke kwenye mikono yangu, kwenye himaya yangu. Kwa hiyo imebaki sasa hivi ni mtu ambaye anajitahidi sana kuonyesha upendo kwa mpenzi wake Rayvanny, anajitahidi sana kumposti, anajitahidi sana kumsifia, akimwandikia maneno matamu. Nadhani kama kweli na wewe mwanaume ukiwa unaambiwa na mwanamke mzuri kama FAHYMA, basi lazima ujisikie amani moyoni mwako. Hope Rayvanny pia atakuwa anajisikia vizuri sana kwa maneno haya ambayo anakuwa anasifiwa na mpenzi wake FAHYMA. Hope pia ana amani moyoni mwake na anafurahia kweli kweli. Huku upande wa pili ni Marioo pamoja na Paula, lakini pia huku upande mwingine ni Mwamba Rayvanny pamoja na mpenzi wake FAHYMA. Mambo ni mazuri sana, mambo ni barabara kwa upande wao, mambo ni sawia. Yeye aliweza kumposti picha, aliposti picha ya kwake Rayvanny na kusema kwamba I miss you my life. Nimekumisi sana my life, nimekukumbuka sana maisha yangu. Yani yeye ndo maisha yake, kama juzi alivyosema kwamba yani huyu ndo half, ni nusu ya maisha ya FAHYMA. Yani Rayvanny ni nusu ya maisha ya FAHYMA. FAHYMA ana maisha nusu, lakini maisha yake nusu yaliyobakia yapo kwa Rayvanny. Ni anampenda sana kikweli. Akamwambia kwamba I miss you my life, akaweka emoji ya love, moto love, moto love, akaweka pale chui. Lakini Rayvanny pia akasema kwamba yes of course my queen, yes of course my baby, I miss you more my life pia. Naye pia akamjibu the same, akamwekea love, moto love, moto love, moto moto love, yani love on fire. Mambo ni moto kweli kweli. Sasa hivi wanaonyesha ni jinsi gani wanapendana na penzi lao limerudi kwa kasi, na mapenzi yako hivyo. Jamani, mkipata bahati ya kurudiana na mpenzi wako ambaye ulikuwa unampenda, mara nyingi huwa anarudi kwa kasi kweli kweli, na huwa wanapendana na kuachana inakuwaga kidogo ni kipengele kwa mara ya pili tena, kwa sababu ukiangalia Paula pamoja na FAHYMA, Fahyma pamoja na Rayvanny wameweza kuachana kwa muda mrefu kweli kweli, almost karibia mwaka mmoja na sehemu kama sio miwili, walikuwa hawako pamoja. Lakini wamekuja kurudi. Unaona sasa hivi penzi limerudi kama vile ndo kwanza wameingia kwenye penzi upya. Maanake limerudi kwa kasi. Huenda sasa hivi tusitegemee wawili hawa wakija kuja kuachana tena hivi karibuni. Na mimi pia sipendi hata waachane. Mimi naombea tu waweze kudumu na Mungu awasaidie, wafike mbali, wapate mtoto mwingine, ikiwezekana wafunge ndoa kabisa, wahalalishwe, wawe mke na mume official, na sio mambo ya kuchepuka chepuka, vitu kama hivyo nakuwa haipendezi kabisa. Sasa baada ya FAHYMA kuweka, baada ya kuambiwa kwamba I miss you more my love, akaja akamjibu pia Rayvanny kwa kumwekea emoji ya love, akasema kwamba Penzi feki, utarudi tu kwa Paula. Wewe utarudi kwa Paula, tunakujua. Utarudi kwa Paula, jishaue tu. FAHYMA jishaue.
Huyu mpenzi wako atarudi kwa Paula na utakaa hivyo hivyo na mashavu yako na utaumia kwelikweli. Wasema mjinga wewe, Paula ndio mdudu gani? Wasema kwamba watu na mapenzi yao waacheni jamani, acheni wivu. Wasema kwamba Rayvanny, ole wako umwache tena huyu mtoto, tunakuunfollow wote, tunajiondoa kwenye peji yako ya Instagram. Wasema Fahyvanny, nafurahia mno ninapokuona uko na mpenzi wako na mnapendana kiasi hicho. Wasema kwamba shata shata, mimi nawapenda tu jamani nyie watu. Wasema kwamba lo, kwani yeye Paula ana nini sasa? Labda kaa punguza makasiriko, utakufa siku si zako. Wasema kwamba Fahyvanny nakupenda sana, wewe una akili kweli. Wasema kwamba wanapendana sasa hivi, Mungu amewasaidia, naombeni msije mkaachana kwa sababu ya maneno ya watu. Wasema kwamba nawadefend mimi siku zote, nitawarinda. Hakika nachukia wachawi wa Instagram ambao wanakuwa wanaongelea penzi lenu kwa ubaya. Mungu awalinde, ninawapenda mno. Wasema kwamba kabisa Paula she so beautiful. Nadhani Rayvanny lazima atarudi tu kwa Paula na muda si mrefu. Wasema kwamba Rayvanny, mambo niyapendayo ndo kama haya. Wasema kwamba mambo nimechemka huku mimi. Wasema hii imeenda kabisa, yani naombeni msije kuachana. Wasema alafu atumii nguvu mtoto wa Tanga, maana anajiamini kweli kweli. Hata Rayvanny akiondoka atarudi mwenyewe. Yani ndo uzuri wa watu wa Tanga, tunajikubali. Wasema sasa huyu ndo mke wako, sio hao wengine. Yani ni raha kabisa Rayvanny, usije kumwacha. Wasema kwamba Rayvanny anakupenda sana, usije kumwacha tena huyu binti. Wasema Rayvanny, uko na bahati sana kaka, kupata mwanamke mwenye tabia kama ya Fahyma ni nadra sana, hasa wakati tulionao kwa sasa. She is extreme patient, very strong, forgiving, and above of all, she is beautiful. Don't ever leave her. She is irreplaceable. Bro, huyu hana nafasi nyingine, hamna mtu mwingine mbadala wake. Wasema akajifunze kwanza, ngeli ndo arudi ku comments. Wasema pole, this love between Rayvanny and Fahyma was meant to be since as a creation. Wasema kwamba Fahyvanny vina muda basi, ila tunakupenda sana kwa kweli, Mungu awalinde. Wasema kwamba nimekumbuka ile sijui ni Bonnie and Clyde, yule anakuja eti anaitikia mama maskini wa Mungu, mambo yamekuwa ya moto kweli kweli. Wasema yani katika wasanii wote, narudia wote Bongo, Rayvanny kapata mwanamke mwenye kila kitu. Yani Fahyvanny ni mwanamke mzuri halafu hana ulimbukeni. Ingekuwa ni mwanamke mwingine Rayvanny alivyogeuka na yeye kingetaka kuanzisha mahusiano mengine, lakini kilitulia kabisa kama vile hakiwajui wanaume. Kwa kweli Rayvanny, hapo mlipata mwanamke ambaye yuko safi kabisa na kupongeza. Mungu awalinde msije kutengana kwa